Naam, kumekuwa kuna matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakitokea katika jamii zetu, lakini pia kumekuwa kuna wivu tunaweza tukasema pia umekuwa ukitokea baina yetu sisi watu ambao tupo katika jamii zetu. Pia tumekuwa tukiwa tuna wivu sana na vitu vingine ambavyo unakuta kitu ni kidogo tu, lakini mtu unakuwa una wivu nacho, hasa kwenye masuala mazima ya ndoa. Huenda ukawa una wivu sana na mke wako, huenda ukawa una wivu sana na mume wako, lakini pia huenda ukawa una wivu na mpenzi wa mwenzako, wa rafiki yako. Hivyo vitu vyote vinakuwa vinawezekana. So kuna kijana mmoja kutoka kule nchini Nigeria ameweza kufanya tukio la kuweza kumuua mama mkwe wake kwa sababu tu aliweza kama kuna anataka kuweza kama kuna pingamizi fulani la kutaka kuivuruga hivi ndoa yake. So mshikaji akaamua kuweza kujichukulia sheria mkononi na kuweza kufanya tukio la kuweza kumuua bana mama mkwe wake. Lakini pia na hata mara baada ya yeye kuweza kukamatwa hakuweza kukataa, kwa sababu aliweza kukubali kwamba ndio hilo tukio nimelifanya na nimelifanya kwa sababu hizi, hizi na hizi, na zote hizo tunaweza kusema tu ni wivu tu ambao umekuwa ukisumbua baadhi ya watu. Ambapo sasa mwanaume mmoja huyu ambaye aliweza kufahamika kwa jina la YayuMusa, ana umri wa miaka 27, ameweza kukiri kumuua mama mkwe wake ambaye anafahamika kwa jina la AtayiAbdul mwenye umri wa miaka 50 kwa kuweza kumpiga mapanga hadi kufa bana huko Olla, Kogi State nchini Nigeria. Tukio liliweza kutokea siku ya tarehe 25 mwezi huu, ni juzi tu hapo, ambapo aliweza kumvizia mama huyo ambaye ni mama mkwe akiwa njiani kuelekea shambani. Musa alidai kwamba alifanya hivyo kwa sababu ya mama mkwe wake alitaka kumzuia asiendelee na ndoa na binti yake licha ya juhudi zake kubwa kuiweka ndoa hiyo hai. Mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea, alikimbia, lakini aliweza kukamatwa na kikundi cha ulinzi wa jadi, yani polisi, ambao pia waliendelea na uchunguzi. Katika video ya mahojiano pia Musa alieleza kwamba sababu ya kuweza kufanya mauaji hayo, na mnukuu hapa, alisema kwamba niliamua kwa sababu alitaka kunizuia nisimuoe binti yake. Umi Idris ndiye alifahamika kwa jina hilo. Alinipa binti yake kama mke na nimemtumia fedha zangu zote kuhakikisha ndoa yetu inafanya kazi. Alikuwa anaendelea kusema mimi kwamba si mwanaume ambaye kamili na kwamba atamtoa mke wangu kwa mwanaume mwingine kwa sababu hawezi kushika mimba. Aliweza kusema hivyo. So Musa aliweza kusisitiza kwa kwamba alifanya hivyo kutokana na msongo wa mawazo na mapenzi kwa mpenzi wake ambaye pia alikuwa anataka kumuoa, na sikutaka kumuona akiolewa na mwanaume mwingine wakati mimi bado niko hai. So mshikaji aliweza kufanya tukio hilo kwa sababu mama mkwe alikuwa kama anamzuia bana kwamba binti yake asiweze kuolewa na Musa. So Musa akaona kabisa kwamba huyu mama mkwe ndo chanzo au huyu mama mkwe ndo kikwazo cha kuweza kunisababisha mimi nisiweze kumuoa mtoto wake, basi acha niweze kufanya tukio hilo, na ndio ikampelekea yeye kuweza kusababisha mauaji hayo na kuweza kumuua mama mkwe huyo. Na kwa sababu kitu tu ambacho kimeweza kutokea hapo ambapo pia ni wivu na kusema kwamba yeye hakutegemea wala hakutamani aweze kuona mpenzi wake Umi anaolewa na mwanaume mwingine wakati na yeye bado yuko hai. Labda angekuwa ameshakwisha kufa huko ndo then mwanamke huyo aweze kuolewa na mtu mwingine, inaweza ikawa sawa. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili au na ushauri gani kuhusiana na wale watu ambao wamekuwa wakiingilia au wako wakiwa wakiingilia mahusiano ya watoto zao? Kama nyie mmependana, sasa wazazi kwa nini waingilie au waweze kuzuia kwamba nyinyi msiweze kufunga harusi, msiweze kufunga ndoa, msiweze kuendelea na maisha yenu binafsi? Bana, drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea katika matukio tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakipatikana. Si Nigeria tu, hata hapa Tanzania pia kuna baadhi ya watu ya matukio haya yanatokea, nchi nyingine zote zile, sehemu yoyote ile yamekuwa matukio haya yakiendelea kutokea. Zile dadi kabisa kwenye Instagram yangu, lakini pia Facebook pamoja na X tunapatikana kama Sawasawa Digital. Endelea kudrop comment yako hapo, kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, utakuwa umefanya poa zaidi.